Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tulianza vizuri kitabu chetu cha Matnu Abi Shujaa, na jana tulianza kitabu Tahara. Kitabu Tahara maana yake usafi. Tukisema usafi shar'an, kisheria, tukisema usafi, akili inatakiwa ikimbilie kujua ni nini na nini na nini. Yaani sheria ikisema jitwaharishe, akili inataka iende wapi? Ndio lilikuwa somo la jana. Sheria ikisema wewe bwana unahitajika ufanye twahara. Twahara ni moja ya mambo mangapi? Jamani, twahara unatakiwa ufanye kitu kimoja katika mambo mangapi? Ni kimoja katika mambo manne. Ima utawadhe au ukoge, sawa? Utawadhe au ukoge au uondoshe najisi au utayamam. Ni mambo manne. Sheria ikikwambia bwana twahara, wewe unatakiwa upate twahara. Usikimbilie twahara sijui kunyoa nywele au kufua nguo. Sheria ikisema twahara, akili ikimbilie moja kwa moja. Twahara katika sheria ni moja ya mambo manne. Ima umeukosa udhu ukachukue udhu, ni twahara hiyo. Au una janaba au hedhi au nifasi ukaoge, ni twahara hiyo. Au una najisi, sisi tumeelewana? Una nini? Una najisi, umeenda choo kidogo au choo kikubwa, sawa? Unatakiwa utoe nini? Najisi, sawa? Au utayamamu kama umekosa maji. Hii ndio maana ya tohara. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tohara kwenye sheria ni mambo hayo manne. Kuna wakati unalazimika kuyafanya yote. Yaani kuna wakati unalazimika kuoga, kuchukua udhu na kuondosha najisi. Kwa mfano mtu ana janaba na udhu wakati huo huo hana, na hapo hapo ameenda choo kikubwa au kidogo, sawa? Itamlazimu ayafanye yote matatu, aondoe kwanza najisi, kisha aoge, kisha afanye nini? Atawadhi. Hii ndio inaitwa twahara. Tunakumbushana ili tuende sawa. Sasa baada ya kujua twahara ni kufanya moja ya mambo manne, ndio utakuwa umetwaharika. Nini kinachokutwaharisha? Maji. Yaani hizi twahara zote tulizozizungumza hizi, ukitoa ile ya kutayamam, zote zinafanywa na maji, isipokuwa kuondosha najisi. Kuondosha najisi kunaweza kukawatumia mawe, lakini tutafika sehemu yake. Ni bora kutumia jiwe kwanza, alafu utumie maji.
Lakini ukitaka ufupilizo, unataka kutumia kitu kimoja tu, basi maji ni bora kuliko mawe. Na tutakuja kuona kwa nini maji ni bora kuliko mawe. Sasa jana tukasoma aina za maji na tukaangalia vigawanyo vya maji. Aina za maji tumezisoma kwamba maji ya mvua, maji ya bahari, maji ya mto, maji ya chemchemu, maji ya barafu na maji ya umande. Sawa? Haya yote yanafaa kujitoharishia. Lakini hayo maji yamepewa sifa. Maji yamepewa sifa. Kwa hiyo maji yamegawanywa kwenye mafungu manne. Katika hayo mafungu manne utajua yanayofaa na yasiyofaa. Yote yanaitwa maji, lakini kuna maji yanayofaa na maji yasiyofaa. Kwa hiyo tukaanza jana na maji yanayofaa. Tukasema maji yanayofaa ni maji yenyewe ni safi, yanaweza kusafisha kitu kingine, sawa, bila karaha. Na haya yanaitwa maji halisi, sawa, maji halisi hayajachanganyika na kitu chochote. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya maji. Haya hayana wasiwasi, haya tumia. Sehemu ya pili tuliyosoma ni maji yenyewe masafi, yanaweza kusafisha, lakini ni karaha kuyatumia. Tukasema ni maji gani? Yalianikwa juani katika chombo chenye chabati, lakini kiwe katika nchi ambayo ina nini? Ina joto na jua kali. Karaha itakuja ikiwa maji hayo umeweka kwenye chombo, lakini chombo chenyewe kimekaa kwenye jua na hiyo nchi ina jua kali. Sawa? Hadha mu'tamadu almadhhab. Madhehebu ya Imam Shafi yanategemea kauli hii. Tukasema Imamu Nawawi anasema hakuna karaha. Sisi tumeelewana? Maji aina ya pili hayo yenyewe ni karaha kuyatumia, lakini ukiyatumia sheria inakuhesabu umefanya sawa tu. Sawa? Karaha ni opposite ya haramu. Yaani hiki kitu kinachukiza tu, lakini hakijafika kwenye uharamu. Sawa? Tukasoma aina nyingine ya maji ya tatu kwamba ni maji safi, yenyewe yako safi, ghairu mutahirin, lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Yenyewe ni safi, lakini huwezi kuyatumia kwenye kujisafisha, huwezi kuyatumia kwenye twahara. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu maji hayo yameshatumika, yametumika maji. Mtu katawadhia maji yale yale yaliyochirizika kutoka kwenye viungo, au amekoga yamechirizika kutoka kwenye mwili, yale maji ni safi, lakini huruhusiwi kuyatumia tena kwenye kujitoharishia. Sawa? Tukisema huruhusiwi kuyatumia tena, maana yake kwenye kujitoharishia wewe, lakini sio kwenye kufulia nguo. Si tumeelewana? Mtu anataka kufua nguo na yale maji, sheria inamruhusu, lakini kuyatumia sasa kama uchukue udhu, yani kama udhu umeharibika, yani uchukue yale kama udhu, hairuhusiwi. Sawa? Lakini hayo maji ambayo ni twahiri ghairu mutahiri, yenyewe ni safi, lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Wewe unasikia joto, Wewe unasikia joto na jasho limekumwagika, yale maji yaliyokingwa mle yapo mengi, nusu ndoo. Tutakwambia usioge? Utaoga. Madhali huogi janaba, kwa sababu kuoga janaba ni kujitwaharisha kisheria, lakini unataka tu kujipoza mwili, koga, kwa sababu kujipoza mwili hakuna hukumu ya kisheria. Sijui tunaelewana? Haya ndo maneno ya kuzingatia. Haya maji hautoyatumia kwenye kujitwaharishia twahara ya kisheria, lakini ni wewe mwenyewe tu unataka kuoga au unataka kujimwagia kichwani. Sasa kuoga, kujipoza mwili au kujisafisha kwa sababu ulikuwa na vumbi, sio kama unaoga kisheria janaba au unataka kuchukua udhu au unataka kuondosha najisi. Unaoga tu kujipoza au kuondosha vumbi. Koga, kwa sababu kukoga huko sheria hukuhesabu chochote wala hakuna hukumu. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Kwa hiyo hayo maji ni maji yaliyotumika, lakini ni safi, lakini hayawezi kutoharisha kitu kingine. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, walmutaghayyiru bima khalatahu, na maji yaliyobadilika sifa zake kwa kuchanganywa na kitu min at-tahirati, katika vitu tahara. Maji hayo ni maji safi, hayajatumika katika kuoga wala hayajatumika katika udhu wala hayajatumika katika kutoa najisi. Ni maji safi, lakini yamechanganywa na vitu vingine twahara. Tulitoa mfano jana hapa, maji umeatia majani ya chai, umegonga maji kwenye bomba, umechota maji, umeweka kwenye sufuria au umeweka kwenye ndoo au umeweka kwenye jagi. Akaja mwanao kararara, akabeba majani ya chai, akafika akaweka kwenye jagi. Wewe ndio umeweka kutawadha pale, akafika akaweka majani ya chai chwa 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 chwa. Wewe unafika pale unayaona maji namna hii, yaani yabaki kuwekwa jikoni tu yawe chai. Sasa haya maji haya hayatumika na kitu chochote, lakini kwa sababu yamebadilika sifa zake, rangi yake imebadilika, haya maji tena huwezi kuruhusiwa kuyatumia katika kujitoharishia. Huwezi kusema sasa ngoja nichukue chujio kwanza nitoe tu yale majani ya chai yenyewe yale, alafu maji yaliyobaki mimi nitawadhe. Hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Fa in lam tajidu ma'an, Mwenyezi Mungu akasema msipopata maji. Sasa haya ni maji lakini yameshabeba sifa nyingine. Kule ma mutlaka, maji halisi. Haya yameshakuwa sio halisi tena. Nafikiri tumeelewana hapa. Haya, sifa ya nne ya maji, wa ma'u najas, maji yaliyokuwa na najisi. Wa huwa alladhi halat fihi najasatun, ni maji yaliyoangukiwa na najisi. Maji najisi ni maji ambayo yameangukia najisi ndani yake. Wa huwa duna kullataini, na maji hayo yaliyomwagikiwa na najisi yako chini ya mitungi miwili. Kula ni mtungi mmoja, kullataini ni mitungi miwili. Sawa? Maji yameangukiwa najisi na maji hayo ni machache, yako chini ya kula mbili. Au kana kullataini, Au maji hayo yamefikia kula mbili, sawa, kulateni, yamefikia kabisa viwango vya kulateni, fataghayara, lakini yakawa yamebadilika rangi kutokana na hiyo najisi. Pana mambo mawili hapa. Maji najisi ya kwanza ni maji yaliangukia najisi lakini machache, haya hayasubiri kubadilika rangi. Madhali ni machache, kitendo cha kuangukia najisi mle ndani, haya maji tena hayafai kutumiwa katika kujitoharishia. Yaani hayafai kutumia kutawadha, hayafai kutumia kukoga, hayafai kutumia kuondosha najisi. Madhali ni maji machache yako chini ya kulateni. Lakini maji vile vile tutayahesabu maji haya yana najisi yakiwa yamefikia kulateni, lakini sharti yabadilike rangi. Yakibadilishwa rangi na ile najisi, hata kama yamefika kulateni, hayo tena nayo hayaruhusiwi kujitoharishia. Tumeelewana mambo mawili hayo? Kwa hiyo haya yanaitwa maji yenye najisi. Kwa hiyo maji yenye najisi ima yawe machache au yawe mengi. Yakiwa machache ambayo ndani yake imeangukia najisi, hatusubiri kubadilika rangi. Madhali yameangukia najisi, hata kama hajabadilika rangi, hata kama harufu ya ile najisi hatuisikii, wala ladha ile najisi hatuisikii, madhali ni machache, hayaruhusiwi kutumika. Lakini yakiwa mengi zaidi ya kulateni na kuendelea, ikaangukia najisi mle ndani yake, hayo maji yataendelea kutumika mpaka ile najisi iwe imebadilisha rangi ya yale maji au harufu ya ile maji au ladha ya yale maji. Maji yakiwa mengi, najisi ikabadilisha harufu au rangi au ladha, basi hayo maji tena hapo yatakuwa hayaruhusiwi kutumika. Sasa hili darasa lote linakupa vipimo vya kuyatumia yale maji aina saba. Utayatumia kwenye hali gani? Ndio hali ambazo tunazizungumza leo. Kwa hiyo hizi sifa ndio sifa za kuzingatia. Sifa nne za maji. Maji halisi hayo hayana tatizo. Maji yaliyowekwa juani ni karaha tu kuyatumia, hayana tatizo. Sawa? Maji yaliyotumika kwenye kujitoharishia, namna ya tatu hayo hutoruhusiwa kujitoharishia kwa mara ya pili. Sawa? Lakini narudia kusema tena, kama mtu anasikia joto tu anataka kuyatumia kuoga, ruhusa. Anataka kufulia shati lake, ruhusa. Anataka kuchukua udhu wa sunna tu, sio udhu wa swala ya sunna. Yeye anao udhu, lakini anataka kurudia kuchukua tena udhu mwingine, sio kwamba udhu wake umeharibika. Anataka kuchukua udhu tena tu, anaona raha kwamba achukue udhu mara ya pili, sawa, kwa sababu huu udhu wa mara ya pili hauna hukumu. Si tumeelewana? Kwa sababu huyu hata kama asingechukua udhu, si anao, si angeswali tu, angeswali tu. Kwa hiyo huu hauna hukumu. Kwa hiyo akichukua yale yale maji akatawadha udhu wa pili, si neno. Tumeelewana jamani? Maji ya tatu ni maji najisi, maji yenye najisi. Maji yenye najisi. Sasa tukihama kutoka kwenye hivi vitabu vidogo muhtasari, tukienda kwenye vitabu vikubwa, tutaona hicho kiwango cha najisi yenyewe, kwa sababu sio kila najisi iliangukia kwenye maji ndio inayokufanya maji hayo yaonekane yenye najisi. Hapa kwanza pata picha, sawa? Hapa unapewa msingi. Unapewa msingi.
Haya, Shekhe anasema wal kullatani 500 ritlin, ni lita 500. Kulateni ni kiwango cha maji cha lita mia ngapi? 500. Bil Baghdadi takriban, kwa vipimo vya lita za Baghdadi takriban, la tahdidan. Akisema takriban inaweza kuzidi au kupungua, ndio maana ya takriban, sio tahdidan, sio maana yake hapa ndio kipimo cha mwisho. Takriban maana yake inaweza ikazidi au kupungua kidogo. Fil asahi, sasa huko hatutaki kwenda. Fil asahi, yani katika kauli sahihi za wanazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi. Akisema fil asahi maana yake kuna kauli zingine. Sasa huko hatutaki kwenda huku, sisi bado hatujafika. Bado hatujafika huku. Tunao watu wa darasa la asubuhi. Fil asahi lazima wao wajue fil asahi maana yake nini. Kwa hiyo lita 500 ndio zinahesabika ni kulateni. Haya yanahesabika ni maji mengi. Lita mia ngapi? Sasa makulateni yetu sisi ya misikiti yana lita zaidi ya 4,000, 5,000 mpaka 10,000. Ni kulateni ngapi hizo? Nyingi sana. Nyingi sana. Si mnajua kile kitengi cha lita 500 kiko hivi tu. Kile ndio kulateni kile. Manake tukisema kulateni manake ile mitungi, kila mtungi mmoja ulikuwa unabeba lita 250, 250. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha balagha alma'u kullataini la yahmilu alkhabatha, maji yakifikia kulateni mbili hayabebi tena uchafu. Sisi tumeelewana? Lakini katika madhhabi ya Imamu Shafi yatahesabika yanabeba uchafu ikiwa yatabadilishwa rangi au harufu au ladha na hiyo najisi. Wapo madhehebu wamesema kwamba madhali Mtume amesema maji yakifika kulateni hayabebi uchafu hata yabadilike, hata yabadilike. Madhali Mtume ameshasema hayabebi nini? Hayabebi uchafu. Sisi tumeelewa. Na katika madhehebu ya Imam Shafi, kwa nini haya maji ambayo umetawadha au umekoga yakamiminika, haya yanahesabika yametumika? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiamka mmoja wenu akataka kutawadha, asidumbukize mikono yake kwenye chombo cha kutawadha mpaka aioshe nje ya chombo mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Sisi tumeelewana? Aioshe nje ya chombo mara tatu. Kwa nini Mtume hajasema tu udumbukize? Maana yake wanasema kwamba kule kuosha nje ya chombo ni kwamba yale maji ambayo umeyaoshea nje yanakuwa ni mustamal, yametumika, na kwa namna hiyo basi hayafai kutumika tena, hayafai kutumika tena. Lakini wapo madhehebu wanasema haya maji yaliyotumika mathali yako na sifa ile ile yanaitwa maji, yataendelea kutumika tena kutawadha, yatatumika tena kuoga, madhali bado yanaitwa maji halisi, yataendelea kutumika. Sisi tumeelewana? Lakini sisi tunasoma madhehebu ya Imamu Shafi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipimo cha kula mbili, mitungi miwili. Ni lita mia ngapi? Lita 500 takriban. Tukifika kwenye kudadavua huko mbele tutajua kama maji yamefika lita 898 Yamekosekana lita 2. Je, unaweza ukachukua maji ya dafu lita 2 ukaongezea yakafika hizo lita 500? Sasa hii bahari sio yetu bado. Sisi kwanza tuchukue msingi. Faslu fi bayani ma yatuhuru bidibaghi. Anasema faslu ni hajiz, yani katoka kwenye jambo moja anakwenda kwenye jambo jingine. Anasema faslu fi bayani, anasema hapa ni kubainisha mambo ambayo yatuhuru yanasafishwa bidibaghi, sawa, kwa dibaghi, sawa. Tumeshasoma dibaghi kule kwenye mabadi. Dibaghi ni kuisafisha ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe, ndio inaitwa dibaghi. Dibaghi ni kusafisha ngozi ya mnyama, ngozi ya mnyama aliyejifia, hakuchinjwa kisheria. Ni sawasawa ngozi hiyo iwe ya mnyama anayeliwa au ya mnyama asiyeliwa. Leo sisi hatutumii sana ngozi katika kutandika, kufanyaje, lakini ngozi inatumika viatu, mikanda, kofia, mikanda ya saa, sisi zinatumika ngozi Lakini sheria, ili ngozi hiyo wewe uvae huo mkanda na uswali nao wa mnyama ambaye kajifia mwenyewe. Sisi tumeelewa? Mnyama ambaye kajifia mwenyewe, ili hiyo ngozi itwaharike lazima kuwe na dibaghi. Kwa hiyo dibaghi ni kuisafisha ngozi ya mnyama aliyejifia mwenyewe, hakuchinjwa kisheria. Kwa hiyo shekhe anasema wajuludul maitati, na ngozi za mizoga, ngozi za mizoga. Almaitatu ni mzoga, ngozi ya mzoga tatu huru inatwaharika bidibaghi, kwa kufanya dibaghi. Pamoja shekhe ya kueleza dibaghi hapa ni kitu gani? Sawa, dibaghi ni kuitoa ngozi mafuta, kuitoa ngozi damu, kuitoa ngozi nyama zilizogandia kwenye ile ngozi, sawa, ikaanikwa ikakauka, au ikapakwa chumvi, au ikawekwa kimiminika chochote kile ambacho kinaondosha zile takataka za juu ya ngozi kwa ndani, sawa. Hiyo yote inaitwa dibaghi. Sisi tumeelewana? Hiyo yote inaitwa dibaghi, sawa. Na maji hapa, maji si ndio namba moja kwenye kutwaharisha, lakini kwenye mambo mawili maji sio bora kuanza kutwaharisha. Katika kuitwaharisha ngozi na kuosha pale palipolambwa na mbwa, sawa. Hapa maji sio aula, maji sio bora ya kuanza nayo. Kwenye kujitoharisha kwingine kote maji ni aula, kuyatumia maji ni bora, lakini kwenye kusafisha ngozi na kusafisha pahala alipolamba mbwa au nguruwe, hapa sio maji, sio kipaumbele, sawa. Kwenye najisi ya mbwa au nguruwe kipaumbele ni nini? Mchanga. Si tumeelewana?
Kipaumbele ni nini? Mchanga ndio kipaumbele. Huwezi kusema kwenye kuondosha najisi ya mbwa na nguruwe unasema naanza maji ndiyo bora. Hapa maji sio bora. Au kwenye dibaghi maji sio bora, kwa sababu ngozi unavyoitia maji ndio unaifanya inuke zaidi. Kwa hiyo utaitoa tu. Dibaghi ni kutoa masalia ya nyama na damu na mafuta. Ukishatoa masalia ya nyama na damu na mafuta kwenye ngozi, ngozi ikabaki safi, ikaanikwa au ikawekwa na chumvi au ikawekwa kimiminika chochote kinachosaidia ile ngozi ikauke iwe safi, basi ngozi hiyo ishatoharika. Ngozi ishafanya nini? Imeshatoharika. Hatukwambii ngozi tena akatafute brush na sabuni uisugue ufanyeje. Kutoharisha ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe ndio huko dibaghi. Anasema illa jilda alkalbi wal khinzir, isipokuwa ngozi ya mbwa na nguruwe, hizi hazitohariki. Si tumeelewana? Sikasema ngozi za mnyama aliyekufa mwenyewe, kawatoa wanyama wawili, ngozi zao hazitohariki hata ukifanya dibaghi, ngozi zao zinabaki najisi. Hizi hazina dibaghi wala kutokuwa na dibaghi. Wama tawallada minhuma, na mnyama yoyote atakayezaliwa kutokana na hao wawili, mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na mnyama yoyote atakayezaliwa kutokana na mbwa au nguruwe, au min ahadihima, au mnyama yoyote atakayezaliwa na moja yao, mbwa na nani na nguruwe. Sawa. Wama tawallada minhuma, na yoyote atakayezaliwa katika hao wawili, yani mbwa akampanda nguruwe, nguruwe akazaa, au nguruwe akampanda mbwa, mbwa akafanya nini? Akazaa. Hao ngozi zao hazifanye nini? Hazitohariki. Usije ukasema huyu kazaliwa kivingine na huyu Hata wakizaa mbwa akazaa na nguruwe au nguruwe akazaa na mbwa, sawa. Au min ahadihima, sawa, nguruwe akazaa na mbwa na mbuzi, au min ahadihima, au huyo mnyama akazaliwa kutokana na mmoja katika hao mbwa au nguruwe, mbwa akazaa na mbuzi. Yule mtoto akizaliwa, hata akifa ngozi yake haifanyi nini? Haitohariki. Au nguruwe akazaa na swala, yule mtoto ngozi yake haifanyi nini? Haitohariki. Tumeelewana? Kwa hiyo mambo ni hayo, hawatohariki. Hata hawa wazungu wamefikia mbali, wachukue manii ya nguruwe wampandikize mwanamke azae mtoto. Katika madhehebu ya Imam Shafi huyu hatohariki sio? Au min ahadihima. Kwa madhehebu ya Imam Shafi hatohariki, kazaliwa si binadamu, hatohariki. Baba yake ni nani? Mtoto wa nguruwe. Aya, ndio hayo maneno ya madhehebu ya Imam Shafi. Lakini madhehebu mengine amekataa, amesema akiwa ni mwanadamu tu, walakad karramna bani Adam. Lakini kwenye madhehebu hatohariki hata akiwa mtu.
Hata akiwa mtu atohariki. Tumeelewana jamani? Anasema wa azmul maitati wa azmul maitati wa sha'ruha najisun. Anasema na mfupa wa mzoga, mfupa wake na manyoya yake ni najisi. Mfupa wa mzoga, sawa? Wewe umepita sehemu umekuta mbuzi ameshakufa, kabaki mifupa, kajifia mwenyewe, kabaki mifupa, sawa? Wewe mfupa ule ukaushika, umeshika nini? Umeshika najisi. Katika madhehebu unabidi ukanawe ule, ukanawe mkono, sawa? Na manyoya yake ni najisi kwenye madhehebu ya Imamu Shafi. Lakini kinachokubeba hapo ni kwamba najisi iliyokauka ikikutana na mkono uliokauka, basi hapa mkono haupati nini? Haupati najisi. Lakini umekuta mfupa ule una mafuta mafuta ukaushika, umeshika nini? Najisi. Inatakiwa ukafanye nini? Ukaoge. Ukiswali hivi hivi umeswali na nini? Na najisi. Kwa hiyo shekhe anasema wa azmul maitati wa sha'ruha, na mfupa wa mzoga, mfupa wake mzoga, mfupa wa sha'ruha, na manyoya. Tukisema manyoya ni kama ya kuku, magoya yale, kama ya nyau, ya mbuzi yale yanaitwa magoya, sijui Kiswahili yale kwa mnyama aliyojifia mwenyewe nayo ni najisi. Illa al-adami, anasema isipokuwa mfupa wa mwanadamu na nywele zake, hata kama umeushika sio nini? Sio najisi. Sio najisi. So mwanadamu achinjwi, mwanadamu si anakufa kwa kadari ya Allah. Kwa hiyo wale wanaochimba makaburi wale wamechimba wakakuta mifupa wakaishika wakaweka pembeni, na mtu alikuwa na udhu wake, haambiwi kanawe. Kama swala imefika hata swali tu, maza likashika mifupa ya nani? Hapa akasema ya Muislamu, akasema adami, awe Muislamu au asiwe, madhali ni mwanadamu, mfupa wake na nywele zake sio nini? Sio najisi. Tumeelewana jamani? Mimi nataka twende taratibu taratibu mpaka tuelewane. Sisi hatutaki kukimbia hapa. Taratibu mpaka tuelewane. Haya, kwenye kutoharisha ngozi tumesema ngozi ya mnyama anayeliwa na mnyama asiyeliwa inatakiwa wewe usafishe. Ukisafisha tu imeshakuwa tohara. Kusafisha tumesema ni kutoa nini? Nyama, damu na mafuta yaliyoganda kwenye nini? Kwenye ngozi. Ukiondosha ile damu, ukaondosha vipande vipande vya nyama vilivyosalia, na yale nyama zingine unakuta zina nyama kama ulenda ulenda zile, ukatoa mafuta mafuta yale, basi ndio kutoharishwa kwake. Usipovitoa hivi, uruhusiwi kutumia hiyo ngozi, ni najisi. Usipoyatoa haya, uruhusiwi kutumia hiyo ngozi kwa sababu ni nini? Ni najisi. Sasa leo sijui Ukinunua mkanda sio hata utamuuliza nani, bwana ulifanya dibaghi huu au huyu mnyama alichinjwa kisheria au hakuchinjwa, sijui utamuuliza nani? Ha? Eh? Nyama. Nyama tunayokula hapa inachinjwa kihalali. Inachinjwa kihalali. Sasa wewe utataka anaichinja anaswali ni Muislamu? Naam. Kasema bismillah wakati wa kuchinja, ndiyo. Basi sharti ni kutaja jina la nani na anayechinja awe nani. Basi tukimpata anayeswali ni mimbabi aula. Tukimpata anayeswali ndiyo bora. Tunapata matumaini mazuri sana. Lakini wanaochinja wengi wala hawafanyi nini? Waswali kama yeye swala yake ni kuchinja tu. Akiamka asubuhi anawaza kuchinja tu yeye. Lakini madhali ni Muislamu au kitabi, kichinjo chake kinakuwa halali. Na hii akichinjwa mnyama kihalali, ngozi yake haihitaji dibaghi, maanake ile ngozi ni safi. Tumeelewana jamani? Haya, wakati tunavuta hapo muda wa kuswali au adhana, tusome hicho kipande kifupi cha kipande hiki, lakini tukisome tu, lakini tutakisherehesha kesho. Anasema faslu fi istimali al-awani. Sawa? Fasli hii inazungumzia matumizi ya vyombo. Vyombo vya chakula na kupikia ndio vinavyokusudiwa hapa. Matumizi ya vyombo. Unaona Uislamu haukukuacha kila pahala. Matumizi ya vyombo. Faslu fi istimali al-awani. Fasli hii inazungumzia matumizi ya vyombo, sio unakusanya kusanya tu. Anasema shekhe, wala yajuzu, hairuhusi, maana ni haramu. Wala yajuzu, hairuhusiwi istimalul awani, kutumia vyombo, sahani, bakuli, kijiko, sufuria, ndoo na vitu vingine. Sawa? Wala yajuzu istimalu awani, hairuhusiwi kutumia vyombo adhahabi. Sawa? Vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu kwa Muislamu haruhusiwi kutumia. Walfidda, na vyombo vilivyotengenezwa kwa kutumia matumizi ya madini ya fedha. Fedha kwa maana ya madini, sio fedha kwa maana ya karatasi ili tunaita fedha. Sawa? Hairuhusiwi kwa Muislamu istimalu awani dhahabi, matumizi ya vyombo vya dhahabu, walfiddati, na matumizi ya vyombo vilivyotengenezwa kwa madini ya fedha. Sawa? Wayajuzu istimalu ghairihima min alawani, anasema inajuzu kutumia vyombo vingine vyovyote ukitoa vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha. Vilivyosalia vingine vyote unaruhusiwa kutumia. Lakini shekhe hapa alichotaka kukujulisha kwamba kuna vyombo haviruhusiwi kutumika shar'an, kisheria, ni vyombo vilivyotengenezwa kwa madini ya dhahabu au madini ya fedha. Na ukikatazwa kutumia, ukikatazwa sahani ya dhahabu kijiko cha dhahabu, bakuli la dhahabu, yaharumu ittikhadhuhu, inakuwa ni haramu vile vile ukichukua hicho chombo ukiweka kama pambo. Si tumeelewana? Madhali sheria imesema hivi usitumie katika kula au kunywa, basi mimbabi aula ittikhadhuhu, inakuwa ni mimbabi aula, sheria ni kukataza kuvichukua vile na kuviweka kama mapambo. Yaani uchukue sufuria ya dhahabu, sahani ya dhahabu, huo umeweka ndani kama mapambo hivi, sheria inakataa. Madhali imekukataza kula na kunywa. Sawa? Sasa hivi ni vyombo vilivyotengenezwa, asili yake, matirio yake ni dhahabu au fedha. Ikiwa chombo kimetengenezwa kwa madini mengine, plastiki au udongo, alafu juu tulia bidhahabin au fiddan, juu kikawa kimepakaliwa dhahabu au fedha, kinaingia kwenye haya makatazo? Sisi tumeelewana? Au chombo kimetengenezwa kwa matirio ya dhahabu na fedha, lakini juu kikapakaliwa matirio ya kitu kingine, mfano kikawekwa matirio ya tanzanite au ruby au green nini sijui, kikapakaliwa matirio mengine, je, kitaruhusiwa kutumika? Habari mzito hizo. Sasa hizo tutakuja kuzijua kesho inshallah. Bwana muadhini, tuadhinie kwanza hapa mpaka tujue hapa. Taka Maalim Simba akitoka hapa, mwalimu huko. Mwenye swali anaweza akauliza. Kesho tutakuja kuanza hapo hapo faslu fi istimali alawani, hapo tutaanzia kesho inshallah. Leo tumepita tu ili kusogeza muda. Mwenye swali.
Sawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi swali langu nasema jana.